Kwa jina naitwa Feisal Salum Feitoto. Nipo Yanga da Africa kwa miaka 3 sasa hivi, lakini msimu huu mashabiki, viongozi pamoja na wapenzi wa mpira wa Yanga wanataka msimu huu Yanga itafute ubingwa kwa sababu miaka 3 walipata ubingwa, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri tu kama wachezaji. Na pia kwamba kihistoria yangu kiufupi tu ya kisoka, nilikuwepo Zanzibar, nimecheza Zanzibar, kuna under 20, kuna wadogo wadogo. Kwa hiyo nimetoka chini nimefika mpaka under 20 pamoja nikaenda Premier League moja kwa moja, timu moja inaitwa JKU. Nimecheza misimu mitatu pale JKU, nikaja Yanga Afrika.
Ndani kule Makwaya anajibu mapigo. Feisal Salum! Ah. Eh. I. Oh.
Ligi kwa ujumla msimu uliopita msimu huu kidogo na ushindani zaidi, kwa sababu Yanga wamechukua wachezaji ambao wazuri na timu nyingi zina wachezaji wazuri, lakini Yanga mara wamejitahidi, wamechukua wachezaji wazuri kutoka nje na pia tunashirikiana nao vizuri tu, kwa sababu sote tunataka ubingwa na wao na imani katika akili yao wanajua kama klabu inataka ubingwa, na mpaka sasa hivi ligi ni ngumu sana, lakini nina imani kwa wapenzi, washabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanataka ubingwa msimu huu. Tunawaahidi wawe pamoja na sisi kama wachezaji, tunawaahidi mazuri na msimu huu kwa uwezo wa Allah tunawapa ubingwa inshallah.
Ya pasi nzuri na tani nzuri kutoka kwa Feisal na utulivu wa hali ya juu katika eneo la kiungo akienjoy.
Kwa wale wapenzi ambao hawajui jina la Feitoto lilipotokea, mimi nilikuwa kipindi hicho mdogo mdogo sana, lakini nilikuwa ambao Mungu kanijalia tuseme, alhamdulillah, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Nilikuwa na idea ya kucheza mpira na watu walikuwa wanaona kama mtoto baadaye atakuja kuwa hivi, atakuja kuwa hivi. Na nilikuwa nacheza ambao watu si size yangu, lakini nilikuwa nafanya kidogo vitu ambavyo vya kijiji kizima, na mpaka baadhi ya watu wa Zanzibar, mashabiki wa mpira ambao wanaangalia, wakanipa jina hilo la Feitoto. Licha ya hivyo, lakini pia nilikuwa na quality fulani ambayo kuna mchezaji mmoja anaitwa Faisal, naye alikuwa anacheza fire, anaitwa Feitoto. Kwa hiyo jina limetoka kwa hiyo jamaa. Si katika changamoto ambazo nilizopitia katika soka la Kitanzania, kwa sababu nilikuwa Zanzibar watu wengi walikuwa wanijui, au si, lakini kuja Tanzania bara watu wengi walikuwa wananijua, wananifahamu. Kipindi nipo timu ya taifa tupo Misri pale, na ilikuja kitu ambacho kama utani, yani unajua utani kupo klabu kama hivi mnakuwa mnataniana nini. Nikaja nikaimba tarabu, umeona? Baada ya kuimba tarabu, yani watu wakawa wanasambaza kila sehemu, umeona? Watu wanaona wanaponifikiria wao mimi sivyo nilivyo, watu wanaona ndo tusi, umeona? Lakini nimeona ni changamoto tu yataisha. Lakini na imani Mungu kila kitu mpaka sasa hivi niko fresh, tunaendelea, tunaishi. Mahusiano yangu mimi pamoja na wachezaji wenzangu ni mazuri kwa sababu sote ni family. Tuseme kama mfano rafiki yangu Adeyum, hapana. Sote wote ni rafiki zangu kwa sababu sote ni family, sote tunaunga timu moja ambayo ya kupambana uwanjani. Yaani hivyo. Sina rafiki maalum, wote marafiki zangu. Katika kocha akipanga kikosi chake, nimo katika first 11. Katika akili yangu pale kitu kinachonipa ni ushindi tu, kwa sababu naamini mashabiki wa Yanga wote wanakuja pale uwanjani wanataka ushindi. Kwa hiyo mimi akili yangu ni kuipa timu yangu pointi 3 tu basi, si kitu kingine. Msimu huu ambao unaendelea, mashabiki wa Yanga na ahadi mazuri tu na ubingwa pia, kwa sababu ligi bado mbichi. Kama sio wachezaji wao watuamini, tunaipambania timu yao, tutawapa ubingwa inshallah. Yanga Africans daima mbele, nyuma mwiko.